Na mimi mwaka huo mwezi wa 9 nilimwandikia Mungu barua kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, naomba before the end of this year I want to meet my husband.
Umefika muda wa kutaka kuoa, kuna pressure kutoka nyumbani. Mimi nilikuwa nasali kila siku, kila siku nasali. Kila mtu alikuwa shocked like. Mpaka siku hiyo na resign, hata nakumbuka CEO wangu alitaka kulia. Of course hao ni watu fulani hivi.
Yes.
Siku ya kwanza mnakutana kabisa.
Yes.
Siku ya kwanza najua nyinyi ni wanandoa. Ndoa yenu kwanza ina muda gani?
Miaka 3. Yeah, tulifunga 2020
2020 June.
June.
2020 June.
Tarehe 6 mwezi wa 6.
Yeah. Tarehe 6 mwezi wa 6.
Lakini mama inaonekana anakumbuka sana tarehe. Vipi mzee?
Ndio nimekwambia tarehe 6 mwezi wa 6.
Kwa sababu nakumbuka hiyo siku sikulala kabisa.
Okay. Au kulala?
Yeah, sikulala kabisa.
Okay, tutafika hapo. Nataka nijue siku ya kwanza kabisa mnakutana, ndio siku ya kwanza ninyi mnaonana. Nataka kujua ilikuwa wapi na hisia zilikuwaje.
Nakumbuka kwanza, turudi nyuma kidogo. Nakumbuka kuna kampuni aliyokuwepo yeye anaofanya kazi, walitoa tangazo la kazi
Yeah.
Okay.
Wakati huo sasa.
kuhusu mambo ya sales wakati huo. Na mimi kipindi hicho nilikuwa yani sina kazi, nilikuwa na biashara tu hizi. Hilo tangazo likanifikia, submit CV zangu zikamfikia bwana mzee.
Yeye ndo mambo ya CV. Mtazamaji wa Roc TV, haya mambo ya opportunity. Huwezi kujua CV zinaenda kwa nani. Ehe.
Kweli nilikuwepo hapa Dar, then mimi nikaa nimeondoka, nimesafiri nimeenda Bukoba. Nimefika Bukoba kama leo jioni, napigiwa simu kwamba natakiwa kwenye interview. Nasema ndo nimefika hapa, itakuwaje? Lakini ndani yangu kulikuwa kuna msukumo kabisa, lazima uende. Lazima uende.
Okay.
Wasema umepigiwa, maana nilikuwepo na watu wengine wakaniambia umepigiwa simu ya interview, you must go. Tunapofika stendi pale, namshukuru Mungu, lile basi lilibakiwa na siti hii moja.
Okay.
Kwa na mimi pale ndo nikafika nikakata, maana gari lilikuwa limejaa la kesho. Kwa hiyo nikapata nikaja. Siku nimefika akamenipigia simu. Akanipigia tu, unaongea na Emmanuel hapa. Kesho ndo nitakaofanyaje, nitakao ku interview, umejiandaaje nini na nini.
Hapo hajakuona Imani.
Kaza hajaniona, tunaongea tu sana.
Lakini alionyesha sana ushirikiano. Okay.
Kwa sababu alinifanya niwe comfortable kwenye simu hapo.
Okay. Okay.
Basi nikamwambia sawa, niko sawa. Nikaa nimefika pale ofisini mapema, nimekaa nikakuta na watu wengine ambao tunasubiri sasa kuingia kwenye hiyo panel ya interview.
Okay.
Sasa akaa amepita. Kupita, lakini alikuwa serious kiasi cha kwamba hata kumsalimia, yani ile kumsalimia uwezi.
Okay.
Mimi nikaogopa.
Ilikuwa serious.
Ndio mara kwanza lakini umemuona sasa.
Lakini alipopita kuna ishara fulani alinionyesha kwamba ni mimi. Mimi nikawa nimeelewa kwamba
Okay. Kwani alikuwa ashakujua? Alikuwa ashajua kama ndio alikuwa anaongea naye kwenye simu?
sijaelewa ilikuwaje.
Eti ilikuwaje yani?
Unajua na experience kubwa na upande wa human resource. Kabla sijakuwa sehemu nilikuwa nafanya kazi za uajiri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza kujua nani amekuja pale ni mtu gani. Ukikaa reception unaweza kapita kujua umekuja kwenye interview au huyu mtu najua, alafu pia napewa alert.
Okay.
Wakija naambia bwana kuna mtu amekuja fulani fulani pale. Kwa hiyo unajua kuna mtu unajua atakuwa pale.
Okay.
Kwa hiyo alivyo basi nikajua okay, ndio huyu hapa. Kasubiri akaingia mtu wa kwanza mkaka, yule mkaka akatoka. Lakini the way alivyotoka yule mkaka alikuwa ana sweat. Kiasi kwamba mimi ikaniogopesha. Ikafika zamu yangu sasa mimi kuingia. Naingia namkuta yuko peke yake amekaa kwenye kochi amerelax kabisa.
Okay.
Sasa nimefika pale mimi nilikuwa na ile hofu. Lakini akaniambia tu relax. Tuongee tu kama mtu na rafiki yake anaongea. Kwa ile kidogo ikanipa comfortability. Basi tukaanza interview, kaniuliza maswali, tukawa tunaongea. Kuna kitu sikumbuki vizuri, akawa anakielezea. Yani the way jinsi alivyoelezea, yani mimi mwenyewe nikawa attracted kwamba huyu kaka yuko matured kiasi, yani kwamba yani vitu vingi, yani kama anajua vitu vingi sana, yani nikasema wow, I wish nikae na huyu mtu karibu ili anifundishe vitu vingi zaidi.
Okay. No. Hey, hey.
Yani ikageuka sasa sio interview tena, ikageuka yani kama mazungumzo, yani tunazungumza. Kwa kweli ilikuwa ni nzuri, nilifurahia. Ndani yangu kuna kitu nilitamka. Ngoja leo ni confess.
Ala.
Ndio kwa mara ya kwanza.
Nikasema I wish to have someone like him.
Ah! Mtazamaji wa Roc TV, watu waliniwia ndani kwamba kwa hiki nachokisikia natamani. Kuna nguvu kubwa kwenye kutamka.
Yeah.
Ulinuia, ulikuwa hujawahi kumwambia hichi kitu kabisa?
No. Sijawahi kumwambia.
Leo ni mara ya kwanza unasikia?
Leo ndo mara kwanza anasikia.
Kabisa unasikia.
Ehe, exclusive.
Yes, ko nikamwambia I wish. Basi akawa ananielezea kuhusu ile kazi jinsi ilivyo. Nikasema ndani yangu nasema hii kazi sidhani kama nitaiweza. Lakini sikujua kusudi la Mungu. Kumbe Mungu alikuwa ameenda pale kunikutanisha naye. Na mimi mwaka huo mwezi wa 9 nilimwandikia Mungu barua kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, naomba before the end of this year I want to meet my husband. Na nikaandika sifa zote za mwanaume ninayemhitaji awe mume wangu.
Okay.
Mwezi wa 11 ndo nakutanishwa naye kwenye interview. Lakini ile siku yani ilipita tu kwamba yani niliweka wish kwamba I wish, lakini sikujua kama ndio huyo. Tukamaliza interview vizuri, tukaagana. Basi mimi nikaondoka nikaendelea na mambo yangu na yeye akaendelea na mambo yake.
Pale ulivyokutana naye ameingia kwenye interview, ulikuwa na mutual feelings? Kuna kitu labda uliwaza kama alichokiwaza yeye au ilikuwa kawaida siku hiyo?
Kusema ukweli nilikuwa kawaida kwa sababu ndio kazi, yaani mimi kazi nimefanya kwa muda mrefu hiyo, na nimeinterview watu wengi sana.
Okay. Okay.
I think more than watu 2000, ni watu wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo umekutana na character tofauti, unajua. Alafu watu wengi wakiingia kwenye interview wana tend kuwa tense, wanaogopa. Kwa mimi huwa najaribu kuwaonesha kwamba interview sio kitu cha kuogopa.
Kabisa.
Yeah, uwe huru kuongea. Yaani kwamba nataka tu kujua unachokijua basi. Hivyo tu, hamna kitu tofauti. Ni hivyo tu, nataka kujua kitu kichwani mwako na kujua tu conversation tu basi.
Okay. Sasa baada ya hapo nani, baada ya sasa huyu alikuja kwenye interview.
Yeah.
Najua palikuwa hakuna mazungumzo mengine tofauti na interview.
Yeah.
Nani alianza sasa? Nataka kujua hapo. Nani alianza sasa?
Alianza of course, kwa sababu nikupo na namba yake. Nimesema kwenye kupiga zile simu zile. Akawa amenitumia ni wish ya Christmas.
Yes.
Yes.
Hiyo ndo mimi. Na hiyo jinsi ilivyokuwa, ilikuwa hivi. Nilikuwa nimeselect unajua ile kwamba una select watu wengi.
Wengi unatumia message moja.
Sasa mimi kuna Emmanuel ninayemfahamu.
Okay.
Sasa kumbe nikajikuta nimesave the same na huyu Emmanuel mume wangu.
Okay.
Sasa katika kumbe sijamselect Emmanuel yule, nikawa nimemselect Emmanuel huyu.
Mambo ya rohoni haya.
Mimi bila kujua.
Yeah.
Kwa nikaa nimeforward. Kuforward naona amereply. Kuja kuangalia nasema kumbe sijamtumia yule, nimemtumia huyu. Basi ndo mawasiliano akaanza.
Ehe, message.
Tulikuwa tunachati, lakini pia unajua pia mimi mtu akiandika message naweza kujua huyu mtu aina gani. Yaani unaweza kuandika message ya kwanza nikajua huyu mtu yupoje.
Ukajua ni mtu wa namna gani?
Nikajua mtu decent,
Okay.
hana tatizo, yani ni mtu ambaye anajielewa, sio mtu ambaye ni mtu ametulia, sio mtu aliyecharuka na vitu kama hivyo.
Okay.
Unajua through them angeanza, najua angeanza na maswala labda hii imekuwaje, nani yangu vipi, unajua kuulizia majibu yangu vipi, lakini haikuwa hivyo.
Okay.
Ilikuwa ni kitu tuna flow tu conversation, na conversation ilikuwa ina flow tu yenyewe.
Okay.
Basi nikaendelea kutoka hapo.
Kwa sasa kutokea hapo nani alimwambia mwenzake kwamba tunaweza tukatoka kwenye hii zone ya mtu na bosi sijui na vitu gani tukaanza mahusiano?
Nadhani nilikualika nyumbani.
Yes.
Okay.
Ilikuwa ni kesho yake.
Okay.
Ilikuwa ni 26.
By the way, alikuwa anapenda kwenda kusali hapa. Mimi nilikuwa sijui.
Okay.
Alafu nilikuwa sikai mbali kutoka hapa. Mimi wakati nakaa Mapambano, kwa Light of Christ na Mapambano sio mbali, Muri na hapo sio mbali. Kwa hiyo alikuwa ananiambia mara nyingi naenda kanisani na nenda, nikasema okay, hivyo ni vizuri. Alafu akaja kugundua mimi nafanyaga mazoezi.
Okay.
Marana, napenda kukimbia sana. Na yeye akatoka anafanya mazoezi. Umeona? Sasa akasema, nikasema anyway, anapokaa anakaa ni sehemu ambazo mimi nafanyia mazoezi.
Okay.
Nikasema okay, why can't we meet tufanye mazoezi pamoja? So tulikuwa tunafanya mazoezi sometimes.
Okay.
Kwa hiyo unaona unaendelea kumjua mtu, okay, kumbe mtu na hii, na mimi napenda mtu active. Yeah, okay, kasema yeah, kwa ikaanza ubondi kuongezeka.
Bondi ikawa kubwa. Ikabidi sasa umwambie.
Of course, inabidi
Na reaction yake ilikuwaje? Reaction yako ilikuwaje reaction yake kipindi umemwambia?
okay. Yeye reaction yake haionyeshi hapo hapo, sio?
Okay.
Lakini mimi nitasoma kwa maneno.
Tuambie sasa ile siku anakuambia hilo neno ambalo ulilitamka siku ile. Ilikuwaje?
Wow. Hiyo siku alioniambia mimi kwangu ilikuwa kama confirmation.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na maombi yangu na nakumbuka kuna ibada ambayo alifanya baba mtumishi Shanbela inaitwa No More Mistake.
Okay, no more mistake. Okay.
Yes, ilikuwa ni tu.
Season gani hiyo sasa? Okay.
Ile niliandika ombi na nikaweka nadhiri ya sadaka, nikamwambia Mungu, hii No More Mistake ni mara mwisho mimi kuhudhuria. Nikasema nasimamisha sadaka yangu hii, na kuna maelekezo dadi alitupa, nikafanya, nikaweka hadi sare ambayo nitakaoivaa kwenye harusi.
Ya harusi. Uko kiroho huyu.
Kweli nilienda Kariakoo nikakata sare.
Okay.
Zilikuwa kama tatu, nikazikata. Na ndio hizo kweli nimezivaa kwenye harusi yangu.
Mtazamaji wa Roc TV, kuna mambo mengine tunafundishwa hapa na wanandoa hawa. Lazima uwe kiroho zaidi. Dada alikuwa anachochea, yani tukiangalia hapa kama dada alikuwa anachochea, alikuwa anajitabiria. Tavaa sare nyekundu na kavaa kweli sare nyekundu. Alipokutana na mume wake kwa mara ya kwanza alisema I wish. Yani ninatamani niwe na mume kama huyu, na ndo amekuwa huyo huyo.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.
Story yenu ni very interesting kiukweli.
Yeah. Thank you.
Najua kuna vitu vingi sana mnavyo. Kitu ambacho nitataka kujua kabla hamjakutana huko nyuma. Si unajua kama vijana
Yes, naelewa.
Yeah, kweli.
kuna watu nataka kujua hasa nikianza na baba.
Yeah.
Kuna kwenye maisha yako yule ambaye ulimwambia nitakuoa ndio huyo umemuoa?
Hapana. Sisi ni vijana. Okay. Alafu okay, ukizingatia labda nikurudishe nyuma kwenye maisha yangu mimi. Ile kampuni ambayo tulikutana ni kampuni mpya. Hii kampuni ilikuwa ina watu wengi sana. Naongelea watu karibia 2700. So na mimi kwenye position yangu nilikuwa nakutana na watu wengi, maana yake tutakutana na wadada wengi sana.
Yeah, kabisa.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sasa ile umefika muda wa kutaka kuoa, kuna pressure kutoka nyumbani, na nasema hii una pressure, unasema bwana wewe lazima aoe.
Kabisa.
Mimi uzuri nilikuwa niko very firm. Mimi nikasema mke wangu bado hajatokea. Na nilichokifanya nilikuwa nasali kila siku kuombea mke wangu kwamba Mungu anipatie mke ambaye atakuwa ni mlinzi kwangu.
Okay.
Sio tu mke, lakini mke ambaye atakuwa mlinzi kwangu. Kwa sababu naona kabisa nilipo sio tu nahitaji mwanamke, kwa sababu kuna watu wengi unajua unaweza kuwa kwenye position fulani alafu wanawake kwa wanakuwa access wengi sana.
Yeah, kabisa.
Lakini wote wanaokuja sio kwamba wanakuja kwa mazuri. Ni kwa sababu wamekuona huko kuna kitu fulani.
Kabisa.
Sasa imagine wewe hicho kitu hauna. Je, mwanamke atakaa na wewe? Wewe kwa lazima uhitaji busara ya Mungu, hekima ya Mungu.
Kabisa.
Lazima mimi nilikuwa nasali hata nyumbani, pengine ukiangalia saa hizi utakuwa unajua, ha, kumbe ndio hivi kunatoka, hawakuwa hawajui hicho kitu. Mimi nilikuwa nasali kila siku, kila siku nasali anipe mwanamke sahihi. Sahihi maana yake hawezi kuwa mlinzi kwangu na awe kweli msaidizi kwangu mimi kutokana na vitu ambavyo navifanya.
Kwa hapo unataka kuniambia kwamba kipindi hicho walikuwepo ambao pia ulikuwa umesha nia, lakini sio hao ambao umefika nao.
Walikuwepo watu, yes. Kweli. Kweli, kwa sababu kipimo ambacho nilikuwa nacho nikutaka huyu mtu kunijua kwa namna nyingine. Kwa mfano, nitakutana na mwanamke, nitamwangalia, pengine nitamu outsmart, sio?
Okay.
Naweza kumuongelesha vitu psychologically, nikaona kabisa, nikamuingiza chaka na sawa, na hana uwezo wa kunijua.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Ehe. Sasa nikasema nataka mtu ambaye atanijua kwa namna nyingine, sio kikawaida.
No.
Maana yake naongea spiritual.
Maanake mtu anaweza akasali akaonyeshwa kitu fulani na huyo mtu. Umeelewa?
Hapo nimekuelewa.
Ehe. So hakuwahi kutokea mtu wa hivyo hapo. Ikafika kipindi natakiwa nihame kazi. Na nilivyokuwa kuhama kazi ni kitu ambacho kilitokea kwa haraka sana. Na kila mtu alikuwa shocked like. Mpaka siku hiyo na resign, hata nakumbuka CEO wangu alitaka kulia, of course hao ni watu fulani hivi. Na mtu wangu mwingine deputy managing director wenyewe alikuwa analia, kwa nini unaondoka? Unakoenda mbona ni sehemu ambayo ni industry mpya, hujui wewe umejifunza lini? Unajua mpaka ukaona huyu mtu anadanganya haendi huko. Lakini nachotaka kusema ni kwamba Mungu anapoamua jambo lake anatengeneza njia yoyote. Mimi kutoka pale,
Kwa Mungu alikurelocate
yes, alilocate kumfuata mke wangu.
mke wako.
Umeelewa? Kwa sababu mimi nilikuwa nasali, umeelewa? Nilikuwa nasali na yeye aliona kabisa pale nilipo hakipo kitu ambacho nakitafuta. Akanilocate kwenye sehemu nyingine. Hiyo sehemu nyingine nafika, napewa taski zile zile za kutafuta, kufanya interview, kutafuta watu, kwa sababu of course nimefanya, mtu anasoma CV anaona huyu ana uwezo fulani. Kwa katika kutafuta kufanya hizo interview, kumbe sasa ndio siku hiyo na interview nani?
Mke wako.
Mke wangu.
Okay. Kwa kipindi una interview palikuwa hakuna mwanamke yoyote nyuma.
Bila kujua.
Unataka kuniambia kitaalamu ulikuwa uko single?
Nilikuwa niko single.
Kabisa kabisa.
Yes.
Na sasa tuhame. Wewe kabla hujakutana na baba, uliokuwa unamwambia ilikuwa utakuwa mume wangu ndo aliyekuoa.
Hapana. Hapana.
Lakini kuna mtu ambao uliwahi kusemaga hivyo vitu kwamba yani mtanioa. Yupo huyo mtu? Au hujawahi wewe kumpa hope mwanaume yoyote kwamba utanioa kipindi hicho?
Kipindi hicho yupo, alikuwepo.
Okay.
Alikuwepo, lakini haikuwezekana sababu Mungu mwenyewe, yani kitu kilichotokea ni Mungu mwenyewe aliingilia kati, ka separate.
No. Kabisa.
Kwa yeah.
Ulikuwa wewe ni tatizo wewe au Mungu ndo tatizo?
Niseme ni yeye kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikubaliana, lakini yeye akawa
Ah, okay. Ah, hajavimiti.
hajavimiti. Kwa hiyo na pia kuna mambo ambayo Mungu mwenyewe aliona upande ule, kwa kabidi.
Hivi unahisi hili ni swali sasa la kizushi. Unahisi ni yeye hakumiti au Mungu alienda kumkosesha ili kukuondoa wewe pale?
Inawezekana ni Mungu yaani hilo sema kwamba ni Mungu mwenyewe aliingilia kati, maana alivuruga kila kitu.
Alivuruga kila kitu.
Yaani vitu vimevurugika kiasi cha kwamba hata kusimamisha tena hauwezi, huwezi.
Huwezi. Kwa hapo ni Mungu. Sio kwamba ule mtu alikuwa mbaya, Mungu tu hakutaka kwa sababu alijua wewe you are meant for someone else.
Yaani Mungu mwenyewe aliingilia.
Kwa sasa unatokaje hapa?
Yes.
Mungu unaamini hichi kitu nakisema kwamba ni Mungu?
Kwa ilibidi hizo, ni kweli naamini kwa sababu
Na mimi nilidaka tonge.
Na wewe ukadaka tonge.
ilibidi, yani ilibidi itokee hivyo.
Okay.
Yes, ilibidi itokee hivi ili huyu aje apate chance.
Roc TV, transforming lives.